Madini.com. PichaLinaanza.
AFRIKA BILA RAMANI ZAKE. Nani alichora Afrika na kwa faida ya nani? Kuna swali moja ambalo Waafrika wachache sana hujiuliza. Je, tunazoziita nchi zetu ni kweli ni zetu? Au ni mistari ya kalamu iliyochorwa na watu waliokaa maelfu ya kilomita mbali nasi? Leo ukitazama ramani ya Afrika utaona mipaka imenyoka kama imechorwa kwa rula, lakini mipaka ya Ulaya imepinda, imefata mito, milima na historia za watu wao. Afrika pekee ndiyo bara lenye mistari iliyonyoka katikati ya jangwa, msitu na hata vijiji. Swali ni nani alichora Afrika na kwa nini? Na je, matatizo mengi ya leo, mapinduzi, vita vya wenyewe kwa wenyewe, migogoro ya kikabila, ni ajali au ni matokeo ya makusudi ya ramani? Hii ni PichaLinaanza, toleo maalum linaloitwa Tafakari Afrika. Series ina episodi 15 kuhusu geopolitics na historia ya bara la Afrika. Episodi moja tunaitafakari mambo makuu matatu: mipaka ya Afrika kama silaha ya kudhibiti migogoro ya leo, yani Sahel, pembe ya Afrika, kama matokeo ya mistari ya kalamu. Je, Afrika inaweza kuishi bila ramani za kikoloni?
Kwa hiyo sasa hii kujivunia na Tanzania, huwa nasema Tanzania, watu wanasema Mungu ametupa. Mungu hajatupa Tanzania. This is made in German. Berlin Conference 1884 Novemba mpaka 85 Februari, kuna watu mataifa 13 ya kizungu wakatengeneza hii kitu, rafiki yangu, wakaiita jina Tanganyika. Kama tungekuwa tunamuuliza Mungu, are you comfortable with this? Nafikiri atasema no. Mambo yenu tu, michezo.
Tuanze na historia. Mwishoni mwa karne ya 19 mataifa ya Ulaya yalikuwa yanashindana kugawana dunia. Afrika kwa sehemu kubwa ilikuwa bado haijatawaliwa moja kwa moja, lakini ilisimama kama hazina: madini, ardhi, nguvu kazi na nafasi ya kimkakati kijiografia. Tulikuletea deep kwenye episodi zetu za nyuma. Mwaka 1884 mpaka 1885 kulifanyika mkutano uliojulikana kama Berlin Conference. Hakukuwa na Mwafrika hata mmoja mezani. Hakukuwa na mfalme wa Ashanti, hakukuwa na sultani wa Zanzibar, hakukuwa na chifu wa Zulu, wala mjomba Mkwawa au Mangi Meli hawakuwepo. Lakini kulikuwa na ramani ya Afrika mezani. Ndani ya miezi michache tu bara zima liligawanywa. Mataifa ya Ulaya yaliweka kanuni: ukifika mahali na kuweka bendera unapamiliki. Ukikubaliwa na wenzako, eneo hilo ni lako. Hakukuwa na kipimo cha makabila, dini, historia au mifumo ya kijamii. Afrika haikuvamiwa tu kijeshi, ilikatwa kwa kalamu na karatasi. Angalia ramani ya nchi kama Chad, Niger, Mali au Libya. Utaona mipaka iliyonyoka kama imechorwa darasani na mwalimu wa mathe. Lakini ndani ya mipaka hiyo kuna makabila, lugha na mifumo tofauti kabisa. Kwa mfano, kabila moja linaweza kujikuta limegawanywa katika nchi tatu tofauti. Watu waliokuwa hawana historia ya kuishi pamoja wanaweza kujikuta ndani ya taifa moja. Hii ilisababisha mambo mawili: migogoro ya ndani, internal conflict, watu waliolazimishwa kuwa taifa moja bila historia ya umoja. Tumekuletea mgogoro wa Biafra na mingine kibao, hata Uarabuni. Migogoro ya mipaka, yani border conflict, nchi mbili zinagombania eneo ambalo halikuwahi kuwa na mipaka asilia. Matokeo yake, baada ya uhuru, viongozi wa Afrika walijikuta dilema. Je, wavunje mipaka ya kikoloni au waikubali ili kuepusha vita vipya? Walichagua kuikubali.
Hawa jamaa walichora mipaka kwa matumizi yao kule Ujerumani, hawakuwa ili watuchoree sisi, lakini walivyotupa uhuru tulikuwa tuna option ya kuenda either kwenye mipaka yetu ya zamani ya ukabila au kutumia hii nationalism. Tukachagua nationalism ambayo tukasema tunarithi mipaka yenu na makabila yote tunayageuza yanakuwa ni taifa moja. Tukafuta ile idea ya kwamba taifa ni kabila. Si unaona kwamba ilikuwa ni choice yetu kabisa, na the rest ni maamuzi ya mababu zetu ambao hawakuwa na viongozi, hawakuwa watoto wa viongozi wala hawajawahi kuongoza kitu kinachoitwa nchi.
Hapana, mimi hapa kwa upande wangu napingana na hiyo unachokizungumza kwamba kwa namna moja au nyingine sisi wenyewe ndio tumesababisha haya mambo. Hapana, ni mifumo ambayo ilitengenezwa before na kabla na baada, kabla na baada ya sisi kutawaliwa. Tukizungumzia masuala mazima haya, matatizo ambayo unayaona ya Afrika ni yanatokana na urithi wa ukoloni, colonial legacy. Unajua, tunaona vitu vingi ambavyo tumevibeba ni kutokana na colonial legacy, lakini pia tukija katika masuala mazima ya neocolonialism, kuna vitu ambavyo still vinatubana tuendelee kubaki katika ule ule mnyororo wa umaskini, kwa sababu leo hii tukizungumzia Kongo mfano, wakijitambua na wakijua jinsi gani ya kuweza kujisimamia mali zao, mataifa mengi ya Ulaya pamoja na Marekani yataanguka kiuchumi.
Na hapa ndipo tunalitafakari hili swali. Kwa nini Afrika haikuvunja mipaka hiyo? Mwaka 1963 viongozi wa Afrika walikubaliana kanuni moja muhimu sana: kuheshimu mipaka ya kikoloni kama ilivyo. Why? Sababu ilikuwa moja kuu: hofu ya vita vya kila upande. Imagine kama kila kabila lingeanza kudai taifa lake, ilikuwa wazi bara lingeingia katika machafuko yasiyoisha. Lakini kwa kuikubali mipaka hiyo, Afrika ilikubali pia mzigo wake. Hii ndiyo paradox ya geopolitics ya Afrika. Ukivunja mipaka, vita. Ukikubali mipaka, migogoro ya muda mrefu ndani ya nchi. Tuangalie mfano hai wa geopolitics za Sahel. Ukanda wa Sahel ambao ni Mali, Niger, Burkina Faso ni mfano hai wa tatizo la ramani ya Afrika. Makabila ya Tuareg kwa mfano yako kwenye nchi kadhaa, wana historia yao, utambulisho wao na hisia ya kujitegemea, lakini waligawanywa katika nchi zilizoundwa mezani kule Berlin. Matokeo yake, uasi wa mara kwa mara, mapinduzi ya kijeshi, serikali dhaifu, mwanya wa mataifa ya nje kuingilia. Je, tatizo ni viongozi au ni mfumo mzima wa kitaifa uliojengwa juu ya ramani isiyoendana na uhalisia wa kijamii? Tulikuletea episodi za nyuma kuhusu migogoro ya ukanda huu wa Sahel na ugaidi uliopo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja ya nchi tajiri zaidi duniani kwa madini na rasilimali kiujumla, lakini pia ni moja ya nchi zenye migogoro mirefu zaidi. Mipaka yake iliundwa kwa maslahi ya kikoloni ya kiuchumi, haikuundwa kwa kuzingatia utawala bora wa ndani au muunganiko wa kijamii. Matokeo yake, makabila mengi sana ndani ya mfumo mmoja dhaifu, vita vya ndani vinavyoendeshwa na rasilimali, uingiliaji wa mataifa jirani aka vita ya panzi furaha kwa kunguru. Kongo ni mfano wa kile kinachotokea unapochanganya ramani ya kibiashara na jamii halisi.
Siasa tu ndio inatuchonganisha. Na kingine nikikumbushe kwamba unaona kunatoka ni Kinshasa na Goma ni kilomita zaidi ya 2,000. Unanielewa? Wao wanaishi mbali, hawajui tunavyoishi huku, ndio maana wanatia chuki zao kati yetu, wanatia chuki zetu kati yao. Bomu ikilipuka sisi ndio itaripukia. Wao wako mbali, wanaishi maisha ya network na television, wanaongea tu kwenye mamedia, lakini sisi ndio tuko kwenye sehemu tunajua tunaumia wapi na tunateseka wapi.
Swali na tafakuri muhimu ni je, Afrika inaweza kuishi bila ramani hizi? Hili ni swali la kimkakati sana kwa sababu linazaa tafakari nyingine ya je, suluhisho ni kuvunja mipaka au kuunda mataifa mapya kulingana na utambulisho wa kikabila au kitamaduni, au labda suluhisho ni kuimarisha mifumo ya kitaifa ili iwe inclusive zaidi. Baadhi ya nchi zimejaribu kujenga utambulisho wa kitaifa juu ya tofauti zilizoachwa na wakoloni. Tanzania ni mfano wa nchi iliyojaribu kuvunja nguvu ya ukabila kwa kuwekeza kwenye lugha moja ya taifa na utambulisho wa pamoja. Lakini hata Tanzania ipo ndani ya ramani ya kikoloni. Kwa hiyo suluhisho si kubadilisha ramani tu, ni kubadilisha namna tunavyoielewa ramani. Tuitazame ramani kama zana ya kucontrol. Kitu kingine muhimu ni hiki: mipaka si tu mistari ya kijiografia, ni mifumo ya kiuchumi. Mataifa mengi ya Afrika yaliundwa ili kusafirisha malighafi kwenda Ulaya, kuzuia ushindani kati ya mataifa ya kikoloni, kudhibiti bandari, mito na rasilimali. Hata miundombinu ya reli na barabara ilijengwa kuelekea bandari, si kuunganisha jamii ndani ya nchi. Hii ndiyo sababu leo nchi nyingi za Afrika zina uchumi unaotegemea kuuza malighafi nje badala ya biashara ya kikanda. Project kama SGR za Tanzania ni moja kati ya mikakati ya kiuchumi ya muda mrefu ambayo inatokana na uhitaji wa watu wa ndani. Lakini kila nchi ya Afrika inahitaji hii network.
ili kuweza kufanya biashara sisi kwa sisi. Imagine kuwa na treni ya mwendokasi kutoka Dar hadi Addis Ababa Ethiopia, au hata Kinshasa hapo Kongo. Lakini ramani ilitengeneza mfumo wa uchumi wa utegemezi. Je, tunamlaumu nani? Ni rahisi kusema wakoloni waliharibu, lakini geopolitics si hisia, ni mfumo. Swali muhimu zaidi ni baada ya uhuru sasa, je, viongozi wa Afrika waliweza kubadilisha mfumo huo au waliurithi na kuutumia kwa manufaa yao? Kwa baadhi ya nchi, mipaka ilitumika kama chombo cha kudhibiti wapinzani, kujenga siasa za utambulisho, kuweka nguvu mikononi mwa kundi dogo. Kwa hiyo historia ni sehemu ya tatizo, lakini si tatizo lote. Leo dunia ipo kwenye ushindani mpya kati ya Marekani, China, Urusi na wengine, lakini uwanja wa ushindani huo bado ni ndani ya mipaka ile ile ya 1885. Maeneo yenye rasilimali au nafasi ya unyeti wa kimkakati yanakuwa na mvuto wa kimataifa na mainstream ya media. Serikali dhaifu ndani ya mipaka isiyo imara zinakuwa rahisi kushawishiwa. Kwa lugha nyepesi, ramani ile ile ya zamani bado inaathiri siasa za leo. Mwisho, tutafakari. Afrika inahitaji ramani mpya au fikra mpya? Labda suluhisho si kubadilisha mipaka kwa kalamu tena. Labda suluhisho ni haya matatu: kuimarisha taasisi badala ya kuimarisha watu binafsi, kujenga uchumi wa ndani na biashara ya kikanda, kutengeneza utambulisho wa pamoja unaovuka mipaka ya kikabila. Kwa sababu ukweli mmoja ni huu: ramani inaweza kuwa ya kikoloni, lakini future yetu si lazima iwe ya kikoloni. Swali la mwisho kwa mfuatiliaji wa madini.com ni hili: je, matatizo ya Afrika ni matokeo ya ramani iliyochorwa jana au ni matokeo ya maamuzi tunayoendelea kuyafanya leo? Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii sauti ni ya Raz Mtamaduni. Instagram nifate kama Raz_Mtamaduni.